Kwa sababu yeye ni rais, mimi pia nilichaguliwa kama yeye. So lakini mimi sikutaka kumjibu, nikamwambia rais, hakuna haja unitukane mbele yao wafanyikazi yako.
Sawa mheshimiwa, niruhusu nikuulize swali moja.
Yeah.
Umekuwa ukizungumzia mara kwa mara machafuko yaliyotokea mwaka wa 2007 baada ya uchaguzi.
Ndio.
Na ukasema kwamba rais ni muuaji, aliua watu pale Kiambaa. Mheshimiwa, unajua vizuri jamii hizi mbili ambazo zilikuwa na shida huo wakati, kwa sasa hizo vidonda vimepona.
Ndio.
Wewe kama kiongozi unapozungumzia mara kwa mara, hauoni kwamba unaamsha vidonda ambavyo vilikuwa vimepona?
Ni kweli. Ni kweli. Mimi nakubaliana na wewe. Hiyo maneno ya Kiambaa yote tulisamea rais na watu wengine na tukawachana na tukasonga mbele. Lakini saa ile Murkomen ametumana kanisani, watu wamepigwa kanisani, wa mama na watoto, watu wanaanza kukumbuka ile kidonda. Unajua kidonda inatakiwa ipone, lakini ikipona unakuja unatoa ile ngozi, hiyo kidonda inarudi. Hii debate ya Kiambaa imerudi kwa sababu mara tatu sasa pale PCEA Mwiki wakora wamekuja kupiga wamama na watoto na sisi kanisani, mpaka wa leo hakuna mtu ameshikwa. Tumeenda pale PCEA Kariobangi, unasikia watu wamepigwa kanisani na tear gas na polisi, mpaka wa leo hakuna mtu ameshikwa. Pale ACK Witima Church Othaya, maofisa 12 ya polisi wamekuja na Land Rover, Land Cruiser 2, wamekuja na AK-47, wamekuja na tear gas, wamepiga watu kanisani risasi, wamepiga tear gas. Watu wameanza kusema, kwani hii maneno Ruto walifanya huko Kiambaa imerudi tena? Mimi sio mimi nimefufua kidonda, William Ruto na Murkomen ndio wamefufua hii kidonda.
Lakini
Wakitaka ipoe, hapana, lazima sisi tuongee.
unaposema yeye ni muuaji, wewe ni kiongozi, una ushahidi kwamba yeye ndiye alifanya mauaji?
Mimi nakuuliza, hiyo watu walikuwa Kiambaa waliuawa ama kuuawa?
Nani aliuawa?
Mimi nauliza waliuawa ama kuuawa?
Waliuawa.
Hiyo ni mauaji, si mauaji?
Nani aliuawa?
Mimi nauliza, ngoja, mimi nasema hii watoto wamepigwa risasi na amesema watoto wapigwe risasi kwa mguu.
Unaposema president aliua, je, uko na evidence kwamba yeye ndiye alifanya hiyo mauaji?
Nani amesema? Nani amesema watu wapigwe risasi kwa mguu?
No, tunasema ya
Ngoja, wacha hii yote mauaji ni mauaji. Na hii maneno ndio imefufua mambo ya Kiambaa. Kama wanataka hii mambo ya Kiambaa ipoe, wawache kuua watoto. Wawache kusema watoto wapigwe risasi kwa mguu. Wawache kutuma wauaji kanisani kuua watoto na akina mama. Unasikia? Hawa wenye usalama akina Murkomen na wengine ndio wamefufua hii debate. Na hii debate haitaisha. Hii debate itaisha wale watu walivamia watu kanisani wakishikwa. Wakishikwa, serikali ijiondoe. Watu wapelekwe kotini kwa sababu walionekana. Polisi walionekana. Lazima sisi tutakumbuka ile ilifanyika. Unajua kitu ikifanyika ambayo inafanana na kitu ilifanyika 20 years ago, lazima ukumbuke ile ilifanyika wakati ule.
Alafu Riggy G, wacha bado turudi mambo ya Rift Valley. Ikiwa umesema tofauti zako na Rais William Ruto, hiyo ni yenu peke yenu, haihusiani na jamii, sivyo? Mbona siku hizi wakati wa unafanya campaign hujatembea sana Rift Valley venye ulikuwa unakuja kitambo?
Asante sana. Asante sana. Why sijatembea Rift Valley? Rais ananipiga nyumbani. Nikienda kanisani anatuma wahuni wananipiga. Anatuma polisi wananipiga. Mimi nimepigwa mara 24. Sasa kama ananipiga nyumbani na nikija kwa Wakalenjin, mimi nataka niulize swali. Mingi ni ananipiga nyumbani na mimi nauliza, siku William Ruto amekosana na Uhuru Kenyatta, alikuja mlimani for 5 years. Hakuna siku hata moja Rais Uhuru Kenyatta alimtumia watu wampige. Hakuna hata siku moja alipigwa na wahuni. Hakuna hata siku moja alipigwa risasi. Hakuna siku hata moja alipigwa tear gas. Sisi alitufukuza. Mbona anatufuata mpaka nyumbani? Anatufuata mpaka kanisani, kutupigia ndani ya kanisa, kutuua. Sasa watu walikuwa na wasiwasi, wanasema kama wanatumana uwawe kanisani, nyumbani mlimani. Ubaya ni kwetu nyumbani Nyeri. Kama watu ya serikali wametumana upigwe ndani ya kanisa nyumbani, na ukienda Kericho na ukienda Nandi. Lakini nimeambiwa na watu ya nyumbani, wewe ni Mkenya na wewe ni kiongozi. Hawa Wakalenjin walikupigia kura, hawajakukosea. Tembea, waende watembelee. Kama watakupiga, tunataka tuone.
Tujue kama shida ni Wakalenjin ama ni William Ruto, kwa sababu vile wewe umetueleza Wakalenjin hawana makosa. Mimi naambia watu ya mlima, msilaumu Wakalenjin kwa hii shida tuko nayo na William Ruto. Hata jana wafanyabiashara Githurai wamebomolewa, wameumizwa. Watu wakitaka kulaumu Wakalenjin, nikasema hapana, huyo ni mtu mmoja, ni William Ruto. Sasa wazee wameniambia na mabishop, ndio tuelewe na tufafanue kabisa shida yetu kama ni jamii ya Kalenjin ama ni William Ruto. Tunataka uanze kutembea huko kwa sababu hiyo watu walikupenda, tulikuona huko, anza kuwatembelea. Sasa siku ya Jumatatu nitaenda Kisii, naenda kusaidiana hapo na Dr. Fred Matiang'i. Tumeenda huko mambo ya one term, tunaenda kunyorosha maneno huko na tuelewane na jamii ya Wakisii. Nikipita nitapita Mlot, nipite Longisa, nipite Bomet, nipite Sotik, niendelee Kericho, niendelee Kerenyo huko Kisii. Kama nitapatana na watu wa Kipsigis wako kwa hizo matown asubuhi kutoka saa 4, mimi nitawasalimia. Ningetaka kuona kama watanipiga. Mimi sidhani wa Kipsigis watanipiga kwa sababu sijawakosea. Mimi nimekuwa mtu ananipiga nyumbani kwetu. Wazee wametaka kuona wa nyumbani na mabishop. Kama hao wa Kalenjin wako na shida na wewe ama na William Ruto. Wameniambia tembea. Wameniambia tembea kwa Wakalenjin. Wakikupiga ni sawa, wakikuua tutazika wewe nyumbani, hakuna shida.
So nikuelewe vizuri mheshimiwa, so mikutano yako ambayo umepanga kwenda eneo la Rift Valley, si eti kwamba umepanga kwenda kuzungumza, unaenda kupima kama jamii na watu wa Kalenjin.
Kwa hivyo mimi nitatembea. Mimi ningependa kuongea na watu ya Wakalenjin kwa sababu lazima niwatetee.
Lakini vile umesema
Ngoja, hiyo ni wazee wameniambia.
no.
Sasa wazee wamenipatia encouragement. Mimi nitaka kwenda, ninaogopa. Because hawa Wakalenjin hawana mtetezi. Wabunge wamenyamaza. Senator wamenyamaza. Nani atatetea hawa? Mimi natetea Wasomali. Hawakunipigia kura. Watu walinipigia ni Wakalenjin. Nimeamua kuanzia going forward. Na niko na project hapo, mkinipatia nafasi nitazungumza ile imekwama. Hakuna mtu anawasikiza. Mimi nimeona hapa Ikulu ma delegation wanafika. Watu ya Kiambu wanakuja hapo wanaongeleshwa, kila mtu 10,000 wanaenda nyumbani. Watu ya Meru wanakuja wanaenda nyumbani. Watu ya Kakamega hakuna siku delegation ya Kericho imekuja. Hakuna delegation ya Nandi. Si hata hao wakuja wapewe 10,000 10,000 wakule, kwani wakikula watajikuna. Hao walipigia Rais William Ruto. Amefungua State House kwa kila mtu. Anawasikiza shida zao. Anawapea pesa. Hata hao Wakalenjin walimpigia kura, kwani hata hao wakija hapa waende Eldoret State Lodge, hata hao wapewe 10,000 10,000 waende nyumbani, iko makosa gani? Hao wa Kipsigis wako karibu na hapa Kilgoris, wakuje wapewe kila mtu 10,000 10,000 waende nyumbani. Unajua ile kitu mimi sikubaliana na William Ruto ni kuchukua hii watu ya nyumbani hivi hivi. Unajua tulikuwa na yeye nikamuuliza, tulikuwa na yeye Kericho, anaulizwa na watu ya Kipsigis, wapi maendeleo yetu? Yeye anasema bana, hiyo ni ya nyumbani. Ng'ombe ya nyumbani nitalete, msikujie mimi mwenyewe nitalete. Akifika Nandi anasema hivyo, akifika Baringo anasema namna hiyo. Sasa hii ng'ombe wamengoja 14 years, alikuwa deputy president for 10 years. Okay, akakuwa na matatizo. Hii miaka 4, hii ng'ombe ya Wakipsigis, hii ng'ombe ya Wanandi, ya Watugen, ya Marakwet, ya Keiyo itafika siku gani? Mimi going forward, tulikuwa mimi ndio nilikuja Economic Forum, na lazima sasa nitetee hii watu yangu ya nyumbani, because mimi ndio niliwaahidi on behalf of William Ruto pale Iten, tuliahidi ya kwamba tukichaguliwa stadium ya Kamarini itajengwa. Mpaka wa leo contractor alikuja akaondoka. Sasa mimi nisipoongea hiyo, hakuna mtu anaweza ongea huko. Senator hawezi ongea, MPs hawezi ongea, labda yule MP Kipchumba wa Marakwet West, mwanaume kamili, aliambiwa nifukuze ofisi akasema sijafanya makosa yote, akakataa. Labda huyu anaweza ongea. Watu wao wanangoja stadium ya Kamarini, nani ataongelesha hawa? Hii maneno ya 64 stadium inaenda tu pole pole, imekwama. Nani atazungumza juu yake? Nikuulize hapa Bomet, kwa sababu nilikuwa hiyo kitu watu wamenitumia kutoka huko. Nikuulize mambo ya majani chai. Siku William Ruto amenipatia nafasi, na mimi nilimuuliza nikasema, my brother, nataka nisaidie hii watu ya mlima na hii watu ya Rift Valley. Hii mambo ya kahawa na majani chai na maziwa unipatie, ning'ang'ane naye. Nikang'ang'ana kahawa nikanyorosha inalipo mzuri. Majani chai nilikuwa nimeanza vizuri. Nilipoondoka hiyo kazi imekwama. Mwaka huu Bonus ile imelipwa chai watu ya Nandi na watu ya Kericho is the lowest since independence.
How will you fix that?
No, ngoja kwanza. Si lazima kwanza niwatetee. Umesikia Aaron Cheruiyot akiongea? Umesikia Cherargei akiongea? Watu ya majani chai in Rift Valley are suffering. Have you heard William Ruto akisema chochote? Umesikia huyu maseneta na MPs wakiongea? I must speak for them. Huyu mtu ya Ruto anaitwa Saporara, umesikia akiongea hiyo maneno? Mimi sasa hao watu walinipigia kura. Mimi I had a solution to fix the tea problem. Na nilikuwa nimeanza. Nilifanya 2023, nikafanya tea conference hapo Kericho. Na tukasikizana mikakati ile yote tutaweka ndio majani chai ipate bei sawa sawa. Rais ameharibu, ameenda kuingilia masuala ya Sudan. Ameenda ameingilia masuala ya Sudan, ameenda kuunga mkono muasi anaitwa Hemeti. Wanafanya biashara. Serikali ya Sudan imekasirika. Sisi tulikuwa tunauza 15% chai yetu katika Sudan, wamekataa kununua. Chai inaoza Mombasa. Watu wetu wakulima wa chai wamepata shida. Mimi mwenyewe nataka niahidi watu ya Nandi, watu ya Kericho, watu ya Bomet ambaye ni wakulima hodari ya majani chai. Mimi niko na solution ya chai. Na nilikuwa nimeanza vizuri na ilikuwa inaenda vizuri. Ukienda pale pahali naitwa Bomet, Rais alikuja hapo akaahidi barabara kutoka Chebole mpaka Kipketi mpaka Koita, kutoka Sacheron mpaka Sigor, kutoka Kapkwen mpaka Obtuyo, kutoka Sotik mpaka Cheplanget, kutoka Silibwet mpaka Kiptagish, Olenguruone, Bobo mpaka Mauche. Hiyo barabara hakuna. Sasa wale yule maseneta wako pale, hakuna mtu naongea. Wabunge hakuna mtu naongea. Rais haendi hapo. Christmas alikuwa Kilgoris. Chukua ndege kila siku anaenda Migori, anarudi. The following day Homa Bay. The following day anaenda, si angeangusha ndege hapo Bomet, hapo ni karibu na Kilgoris, aulize hii Wakipsigis mambo yenu imefika wapi? Yeye anashughulikia watu ya ODM kwa sababu ya kura. Hii ya Bomet anajua iko kwa mfuko, hana haja naye. Sasa hizi barabara nisipotetea hii watu watatetewa na nani? Mimi nikuulize swali. Mambo ya damu ya Bosto, rais aliahidi imekwama. Mambo ya Mau, alisema ile watu walifukuzwa ataongea na family ya former PC Isaiah Cheluget, hao watu wakuwe settled. Hiyo maneno imenyamaza. Sasa hao watu watatetewa na nani? Niulize sasa, kama sasa nimeangalia pale Narok.